Oya kaka, sasa mimi nasikia nilikuwa napita pita kule, kasikia vijana hapa wanapiga piga stori zao. Ah, kuna wauni hapo, muuni huyo, ah, yule jamaa muuni. Sasa mimi najiuliza, muuni ni nani kwani yupoje? Kasema ngoja niongee na anko wangu hapa anipe madini. Si unajua nyewe watu wa kale kidogo.
Yeah. Ni kweli polodi hapa si unajua. Muni bwana ina tofauti. Unajua muni mwingine anatofautisha vibaya. Umeona bwana? Muni au vipi bwana? Muni kwa sisi wauni wenyewe tunachukulia muni ni mtu ambaye au vipi bwana mwenye misele mingi, kikilikakala au vipi bwana, ana mke au vipi bwana, sometime ana mtoto lakini ile ambaye iko kwa mama, analelewa na bibi. Si unajua bwana maisha yale pale yale ya kwenda lesi yale au vipi bwana. Sisi tunachukulia muni vipi? Inakuwaje? Wewe mazingira vipi? Muni ni mtu wa kawaida tu. Au vipi bwana, muni ni mtoto wa kiume, muni alochangamka, muni yuko struggle, muni ana struggle kutoka kama nilivyokuambia.
Kwamba unataka niambie sasa muuni ni mpambanaji?
Muni mpambanaji, tena mpambanaji vibaya yani muni.
Ah.
Muni anapambana. Muni anapambana.
Kwa hiyo watu wote hapa vijana wengi wangekuwa ni wauni, maisha yangekuwa rahisi.
Vijana wengi ungekuwa ni wauni rahisi, maisha yangekuwa rahisi hata katika mazingira ya serikali. Ndio maana sasa hivi tunapambana tuchague vijana kwa sababu wengi wametokea kwenye mazingira ya kiuni.
Wewe unataka mazingira gani ya kiuni serikalini mweke wauni yani?
Ni kweli tu inasaidia kwa sababu alipotoka mwenyewe sisi tunataka kina nani hawa kina Mwana FA au kina Professor J au wa viongozi wetu Masela Nondo wanatupeleka peleka ndio vile vile
Wewe unataka bungeni kule mnajaza wauni kule.
tunajaza wauni kule yani magwangwe kule yani
Kabunga anasema 32 unasemaje? Changia hoja.
26 oya oya 45.
Toa mada vipi?
Toa mada inakuwaje?
32 unasimama sasa hapo bwana.
Unasimama
Jimbo langu mimi wauni hivi na hivi.
bwana wauni bwana wako elete, wauni wamechoka, wauni hawaelewi, wauni wanakwenda lesi. Tunajua bwana. Kwa hiyo bwana, kama vipi mazingira, mama fanya mpango au vipi bwana, tuwasimamie wauni. Wauni ndio vijana.
Wewe ni muuni wewe.
Mimi kijana muni naweza nikasema hivyo kwa kijana muni kwa sababu si unajua sina mazingira bado hajakaa sawa mazingira yangu.
Wewe muuni, si ndio?
Sina mke au vipi bwana, mtoto wangu analelewa yuko shamba huko, sometime miezi mitatu minne simuoni au vipi bwana. Kwa hiyo inakuwa ile bado nipo kwenye mazingira ya kiuni kusema kweli. Napambana bado nipo kwenye mazingira ya kiuni. Yani muni iko hivyo yani.
Shukrani sana.
Haina shida ndugu yangu, pamoja sana.
Kaka kwema?
Safi, ni aje?
Au sio?
Fresh mwanangu.
Nimekunasa kaka, unaelekea wapi?
Naelekea posta.
Posta. Mjini huko.
Najua.
Wanaenda matajiri wanasemaje?
Si tunaenda kupambana.
Mnaenda kupambana. Afu wao mnachumia mnarudisha huko.
Ndio hivyo yani.
Kaka bwana, mimi nasikiaga tu watu wanasemaga mimi muuni bwana. Ah, yule mtoto fulani muuni sana. Huwa wanamaanisha nini mtu mpaka anafikia gezo anaitwa muhuni?
Muuni kwanza sidhani kama ni sifa nzuri, kwamba ni jina zuri. Ukiitwa muuni ni kama mtu amekuita tapeli. So muuni mtu mwenye janja janja, maneno mengi, ya ni mtu ambaye haeleweki eleweki.
Haeleweki eleweki kwa namna gani? Hebu fafanua hapo.
Na zamani wauni nilikuwa nasikia ni watu ambao hawana makazi. Wewe ni mtu hawana makazi maalum.
Ndio zamani walikuwa hawana makazi. Bwana, kwa hiyo hata mtu ambaye hana kwa kuishi,
Ni muuni pia.
basi mimi nataka uniorodheshe sifa zake mtu anayetizama hapa sasa hivi Galaxi Media afahamu kwamba muuni ni mtu ana sifa 1 2 3 mpaka mwisho, afu na conclude.
Muuni cha kwanza maneno mengi, vitendo hamna.
Cha kwanza maneno mengi hakuna vitendo.
Hakuna vitendo.
Cha pili muongo.
Muongo.
Cha nne, cha tatu
Cha tatu ni mtu ni kama tapeli.
tapeli.
Ndio.
Cha nne
Cha nne yani ni mtu anakuwa ni kama anavunga, anajua kila kitu ila sio kweli.
anajifanya kumbe kila yeye anajua wazee wa itikeli.
Anajua kila kitu, sio. Hamna anayejua kila kitu rafiki yangu.
Au ndo wanajitaga namba, wanapeana namba.
Ndio hivyo hivyo.
Ndo wenyewe.
Ndio hao hao.
Bana, wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Januari.
Nani?
Januari mwezi wa kwanza.
Januari. Bana, mimi naitwa Februari. Haina noma. Sikia sasa hii hapa. Bwana, wewe ukisikia neno muuni, wakisema huyu jamaa wangu muuni sana. Ah, yule mtoto wa fulani yule ni muuni kinyama. Wewe unaelewa nini?
Yaani jambo la kuitwa muuni ni jambo la kawaida.
Kuitwa muuni?
Ni jambo la kawaida. Ila wewe kwenye nafsi yako unajua kama mimi sio muuni, ila wao watu wa pembeni wale wapambe watakuita wewe muuni, kukuharibia nini CV zako.
Wewe unafikiri kwa nini mtu anaitwa muuni sasa?
Muuni ni kutokana na jinsi unavyojiweka, mtu aweza kuite muuni. Kwa nini shehe akivaa kanzu anaitwa shehe? Imani yake iko kwenye kanzu. Ndio maana wanaita nini shehe? Ukivaa vinyando anasema muuni yule, yule rasi yule, kaweka rasta, anaitwa nini? Anaitwa rasi.
Kwa hiyo wewe muuni una utafsiri ni mtu ambaye yupoje?
Yaani uhuni ni jambo la kwanza, ni mtu ambaye kujitenga nani, Kwenye magenge genge ya wauni nini, unajua nini vishandu nini vipensi pensi vile, kujiweka ni muonekano kwenye watu, wewe unavimba vimba.
Tabia zake sasa.
Tabia zake yani maisha yake ya mfumo jinsi alivyojiwekea. Kama hapa weza aje oya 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 kama kawa amani amani. Wazee watu wanakwambiaje? Wazee wazima wanakwambia wauni hao bwana.
Kwa hiyo wewe muuni ni mtu ambaye kachangamka maana yako.
Muuni sio kwamba ni mtu ambaye amechangamka, ila ni mtu ambaye kuna hekima fulani hivi anazikosa, ndio maana wale wazee watu wanasema ni muuni huyu.
Kwa hiyo muuni maana yake pia ya kwanza hana heshima.
Hana heshima. Ndio.
Ndio nyinyi mnajitaga wauni nini?
Hapana, mimi sio muuni.
Au sio?
Mimi sio muuni kabisa. Kwanza
Kwanza hili neno nasikiaga watu wanajitaga mimi muuni, oya si wauni, wanamaanishaga nini kwanza?
muuni. Muuni mimi kwa mawazo yangu nafikiri ni mtu ambaye hana dira.
Mtu ambaye
Hana dira katika maisha yake.
kivipi yani mfafanua?
Yaani muuni ni mtu ambaye hajui kesho yake ipoje. Yaani kwamba yeye anajua ni leo tu. Muuni ni sio tabia nzuri kwamba huwezi mtu mwenye busara zako ukakubali kuitwa muuni au ukajiita kwamba mimi ni muuni. Haliwezi kukaa sawa. Muuni ni mtu ambaye mimi namtafsiri kama ni mtu ambaye haijui kesho yake.
Yupo yupo tu yeye anatembea hadi siku zinakatika.
Yupo yupo tu mtaani, kama anajishughulisha na swala labda ni ukabaji na nini.
Kumbe hata wakabaji
Yaani yeye ni muuni. Ndio maana kwa tafsiri ya kiimani kwamba muuni ni mtu ambaye hana mke, hajaoa.
hajaoa.
Maana kwamba wewe kama katika dini yetu si Kiislamu hujaoa, maana yake wewe huna stara, ni muuni.
Ni muuni. Umeoa wewe?
Ya mimi nimeoa shehe, ndio maana nakwambia sio muuni.
Sijui kameraman wangu. Kumbe kameraman atakuwa muuni na mwenyewe.
Kama hujaoa wewe ni upo unakaribia uhuni.
Hebu basi mimi nataka unitajie ama uniorodheshe sifa za muuni.
Muuni kama nilivyooa kwanza, sifa ya kwanza kwamba haijui kesho yake.
Umeniambia juko, ya pili ukaniambia hajaoa.
Hajaoa.
Twende ya tatu.
Ya tatu, yeye kwa lugha nyingine wanajiita wenyewe danki danki no position.
Danki danki no position.
Yani
Umepigaje hapo? Hebu irudie hiyo kaka.
danki danki no position, yani kwamba hana kazi maalumu ya kumuingizia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo ni muuni huyo.
Wale ambao wanakabakaba.
Ndio hao wote kwamba hana kazi maalumu ya kumuingizia kipato. Huyo atakuwa ni muuni tu. Yeah.